Kipindi hiki ambapo ujana unawavuta, wawekeze kwa baadaye. Wekezeni katika sekta mbalimbali, kwa sababu wanaoimba si muda wote tutaimba. Tafika pahali sauti zinagoma, kuwe kuna kitu kingine kina kusaidia. Wanaofanya filamu hivyo hivyo. Kwa hiyo wekezeni kwenye sekta mbalimbali ili maisha kule mbele yaende kuwa mazuri. Watoto wangu, mambo mengine niliyotaka kusema ni ambayo waziri ameyasema, mafedha tuliyoyaweka kwenye sekta hii. Lakini nataka niseme kwamba tunapofungua nchi, wageni wanakuja kwetu na sisi tunakwenda kwao. Na mara nyingi ninapokwenda kwao huwa nafuatana na jopo la wafanyabiashara. Sasa nataka kugeuka kidogo. Nataka sasa niwe nachukua wasanii. Nataka nifuatane na wasanii. Inategemea ratiba yangu kule ninapokwenda. Lakini kila tunapokwenda kukiwa na matamasha ya utamaduni, nitabeba wasanii. Nitabeba wasanii. Lakini zaidi nitakuwa na safari kesho kutwa, na moja ya kazi ninayokwenda kuifanya ni kutafuta nafasi za mafunzo kwa wasanii wetu, hasa waigizaji. Tunakwenda Korea, na Korea mnawajua ni wazuri sana kwa kuigiza. Michezo yao sasa hivi naona inatambatamba kwenye TV zetu. Kwa tunaenda kutafuta nafasi za mafunzo na nadhani tutafanikiwa. Kwa hiyo wasanii niseme tuko nanyi, tutaendelea kuwakuza kwa kila hali tutakavyoweza, ili muweze kuikuza sanaa, muikuze nchi, muiuze nchi, na Tanzania yetu iweze kujulikana kwenye mambo mbalimbali, utalii, sanaa na mambo mengine. Nikihitimisha, sababu mnamtaka Harmonize aje hapa kufanya mambo yake, niseme nafurahi kwamba mpaka sasa watoto wangu wasanii mmefikia pazuri. Lengo letu ifikapo mwaka 2030 mchango wa sekta ya sanaa kwenye uchumi uweze kuongezeka. Kuna nchi zinaendeshwa na sekta hii, sanaa, utamaduni na michezo, na sisi tunajielekeza huko kwamba sekta hii iweze kuzalisha na ichangie katika pato la taifa. Nihitimishe nasaha zangu kwa kusema tu kwamba, lakini kabla sijahitimisha, nimemuona Rita Paulson yupo hapa. Yupo? Ehe. Nataka nikushukuru nawe kwa mchujo ule unaopitisha kule chini. Ule mchujo unatusaidia kuwaibua wasanii wazuri zaidi. Kwa hiyo nakushukuru na timu yako mnayofanya ile kazi. Salama yupo hapa? Hajaja. Haya, msalimieni. Na washukuru nyote kwa kazi mnayoifanya, na hii ndiyo matunda ya kazi mnayoyafanya. Na hata pale mnapowakataa wanapata ari ya kwenda kujifunza na kurudi tena. Kwa hiyo tunawashukuru sana sana. Niseme vijana wa sanaa, vijana wangu wa sanaa zote, michezo, kila kitu, mpo katika moyo wangu, na jukumu langu ni kuijenga kesho yenu bora, nami nitajitahidi kufanya hivyo kwa hamasa kubwa. Niwasihi endeleeni kushirikiana na serikali na kufanya kazi zenu kwa bidii na maarifa zaidi. Kubwa zaidi, acheni maugomvi, acheni kuzodoana, saidianeni, vutaneni, saidianeni, mkue kwa pamoja. Mkikuwa wengi zaidi, Tanzania imekuwa zaidi. Nyinyi ni vijana wa Kitanzania, mmezaliwa Tanzania, mmekuwa Tanzania, mnakuzwa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo acheni mivutano, fanyeni kazi, chapeni kazi, Tanzania ikue na sekta yenu iweze kukua. Baada ya kusema hayo, nawashukuru tena, asanteni sana kwa kunipa outing leo. Mmenitoa nje leo, nawashukuru sana. Kwa hiyo asanteni kwa kunisikiliza.